Akasimama Abu Lahab ami yake Mtume akamwambia, ya Muhammad, umetukusanya unataka kusema nini? Haulai amamuk wa ammatuk, hawa ni mashangazi zako na hawa ni ammi zako na hawa ni jamaa zako. Takallam, na kuomba uzungumze kwa adabu. Wadai sab'a, acha dini yako mpya uliyokuja nayo, usianze mazungumzo mapya ya Mungu mmoja hapa. Jua kwamba sisi hatuna nguvu za kukulinda na Makuraishi unaowaharibia biashara yao. Ukizungumza kitu kingine kinyume na hicho, wale la yushakanna ala an yatu alaina wama lana min dunihim taqa, watakuja kutushambulia hao, hatuna nguvu sisi. Acha upuzi huo. Nani huyu? Ami yake wa karibu sana Bwana Mtume Muhammad. Dini tunayoizungumza hapa ni Uislamu, na kwa hakika hakuna dini nyingi katika dunia isipokuwa kuna sheria nyingi. Wanasema ulama, taaddudu al-adyan halipo katika dini, bali kuna taaddudu sharia, kuna idadi ya sheria tu, kwa sababu dini ilitangazwa na mitume wote ni moja. Kisha Mwenyezi Mungu alitupa mifano katika Qur'ani juu ya msimamo wa dini hiyo moja aliyowatuma mitume wake. Am kuntum shuhadaa idh hadara Yaqub al-maut idh qala libanihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa ilahan wahidan wa nahnu lahu muslimun. Walitaja Uislamu tu pale. Hata Nabii Musa, Rabbana afrigh alaina sabran wa tawaffana muslimin, yeye pamoja na watu wake waliomba dua hiyo. Hata Nabii Isa, falamma ahassa Isa minhum al-kufra qala man ansari ila Allah qalu nahnu ansaru Allah amanna bih. Nahnu ansaru Allah, sisi ndio wafuasi wa Mwenyezi Mungu. Washhad, mwisho akamaliza bi anna muslimin, shuhudia kwamba sisi muslim ni Waislamu. Yote yanazungumzia Uislamu, lakini ummati Musa, ummati Isa, ummati nani, Ibrahim, Yaqub, kulikuwa na taaddudu sharai, sheria tu ikibadilishwa hii kwa mujibu wa hali halisi inavyoendana na wao, lakini sio kubadilishiwa dini. Kwa atakaye kuja kuikejeli dini na kuifanyia maskhara, huyo ni mbaya wa wabaya mbele ya Allah, na dini ni Uislamu. Inna dina inda Allah al-Islam. Katika aya nyingine, wa man yabtaghi ghaira al-islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin, atakaye badilisha dini isiyokuwa dini ya Uislamu hatokubaliwa, na yeye akhira atakuwa miongoni mwa watu waliopata hasara. Mtume alipoanza kuitangaza dini hii mwanzo aliitangaza kwa hikma sana, kwa sababu alifanya uchaguzi wa kuchagua. Ulama usira wanasema ile miaka mitatu ya da'watu sirran, ukisoma historia utaambiwa Mtume alilingania kwa muda wa miaka mitatu sirran, lakini ilikuwa ni kwa siri. Miaka mitatu ile wamefanya uchunguzi wakasema, kwa mujibu wa kuchagua watu walioingia katika Uislamu, haikuwa kwa siri dawa, lakini ilikuwa kwa kuchagua al-ikhtiyar, ni nani na nani kwa mwanzo wa dini ilivyochanga anapaswa kulinganiwa kwanza. Mtume akaanza na watu waliokuwa wana mihimili mikubwa, akaanza na mke wake Bibi Khadija, akaanza na rafiki yake mkubwa Abu Bakr as-Siddiq, ambaye tunaelezwa katika ahadith hakuna aliyekanyaga ardhi aliyoiumba Mungu bora baada ya mitume kama Abu Bakr. Kisha akaanza na watu maarufu waliokuwa wana shakhsia katika jamii. Ukiangalia Sayyida Khadija katika ujahilia alikuwa akiitwa At-Tahira. Abu Bakr Ni mtu aliyekuwa anajua, ni mwenye ilmu kubwa ya kuwajua makabila wote na nasaba zao za Makuraishi. Kisha akaja Abu Bakari akawavuta watu wengine watano, Uthman ibn Affan, Abdurrahman ibn Auf, Saad ibn Abi Waqas, Talha, Zubair ibn al-Awwam. Hawa wote amewasilimisha yeye. Ukiwatizama wote watu wana shakhsia, ndio wa mwanzo hao kuingia katika dini. Kisha ukipiga hesabu utakuta Mtume alivuta makabila 16 ndani ya muda mchache, ikawa kila kabila kama kuna representative katika dini, ili dini hii kwanza kabisa ipate misukumo na ipate salba ambayo itakuwa inailiendesha jambo hili bila ya matatizo. Baada ya muda wa siri ndo ikashuka aya fasda bima tu'mar, fanya uamuzi wa kulingania sasa wazi wazi. Pia ikashuka aya wa andhir ashirataka alaqrabin, walinganie watu wako wa karibu, jamaa zako. Mtume akaenda nyumbani kwao akazikusanya familia watu 45 takriban, wote hawa akawaalika chakula, akawaambia nina mazungumzo nanyi baada ya mimi na nyinyi kupata chakula. Wakati watu wanajiandaa, akasimama Abu Lahab ami yake Mtume, akamwambia ya Muhammad, umetukusanya unataka kusema nini? Haulai a'mamuk wa ammatuk, hawa ni mashangazi zako na hawa ni ammi zako na hawa ni jamaa zako. Takallam, na kuomba uzungumze kwa adabu. Wada'i sab'a, acha dini yako mpya uliyokuja nayo, usianze mazungumzo mapya ya Mungu mmoja hapa. Jua kwamba sisi hatuna nguvu za kukulinda na Makuraishi unaowaharibia biashara yao. Ukizungumza kitu kingine kinyume na hicho, wale la yushakanna ala an yatu alaina wama lana min dunihim taqa, watakuja kutushambulia hao, hatuna nguvu sisi. Acha upuzi huo. Nani huyu? Ami yake wa karibu sana Bwana Mtume Muhammad. Lakini adabu ya Bwana Mtume haikumwambia acha upuzi wewe ami, mimi ni mtume na wewe unapaswa kunisikiliza mimi. Mtume akakaa kimya, akawaambia jamaa zake, idha ta'imtum wa aradtumul insirafa fansarifu, mkishakula mkataka kuondoka kwenda zenu nendeni. Leo tumefeli kuongea, Mtume anafeli kuongea pia. Kuna mengi yametokea katika sira ya Bwana Mtume Muhammad, tunapaswa kujiuliza na kujifunza. Ndio maana akaambiwa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, yeye ni kiigizo chema. Huwezi kumtaaba au kumfuata mtume yoyote katika mitume wengine tunaowasoma katika Qur'ani kwa ukamilifu kama utakavyoweza kumfuata mtume kwa ukamilifu. Ukisema unataka kumfuata Nabii Isa kwa ukamilifu, utakwenda kukwama mahala pa ndoa kwa sababu hakuoa. Ukisema unataka kumfuata Nabii Suleiman kwa ukamilifu, utakwenda kukwama mahala pa ule udhaifu wa kuhukumiwa kwa sababu daima yeye alikuwa ni hakimu. Ukisema unamfuata kwa sababu ya ufukara na tabu aliyoipata, hakuwa fukara, alikuwa milionea mkubwa, lakini mtume hizo zote alizigusa. Kama we ni fukara, yeye alikuwa fakir. Alam yajidka yatiman faawa wawajadaka dhalan fahada wawajadaka ailan faaghna. Kuna kipindi alikuwa fukara sana, mfuate vipi alivyokuwa na ufukara wake. Na kuna kipindi akawa tajiri mno, mtizame alivyokuwa tajiri, alikuwa akifanya nini. Kuna kipindi alikuwa hana mke, mtizame kipindi chote alipokuwa hana mke alifanya nini. Na kuna kipindi akaoa, na mtizame alipooa aliishi vipi na mkewe. Na kuna kipindi alikaa na mke mmoja tu robo karne, mtizame aliishi vipi na mke mmoja. Na kuna kipindi akawa na mke zaidi ya mmoja. Pia ukiwa na mke zaidi ya mmoja, tizama aliishi vipi mtume wako. Ukiwa hali yoyote, mimi na wewe hapa tunatofautiana katika hali, tunatofautiana katika mambo. Hayo mambo yote tunayotofautiana, ebu yapeleke kwa mtume, utizame, je, mtume hakuwa katika jambo hili nililokuwemo mimi? Utampata alikuwepo Rasulullah.
Katika salama, katika vita, katika ugomvi, katika kusingiziwa mambo, katika kutaja, katika kila jambo historia ipekue, utakuta maajabu katika mambo ya history ya Bwana Mtume Muhammad. Na ndio maana tunaizungumza mara kwa mara, hasa katika mwezi huu ambao wengi wanasherehekea kuzaliwa kwake. Wanapaswa waieleze historia yake na maisha yake, vipi alivyokuwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, alijaribu mara ya pili, Mtume akawaalika tena. Sasa hivi akajua nipite njia gani, akawahi kabla Abu Lahabi hajazungumza. Abu Lahabi Abdul Uzza ibn Abdul Muttalib, alipokuwa Mtume ameshapata fursa hii, wamekusanyika kama walivyokusanyika, akawaambia inna raida la yakdhibu wala yukadhibu ahlahu wa qaumah, kiongozi hawadanganyi watu wake. Mimi nimekuiteni, i'lamu anni rasulullahi ilaykum khassa wa ila nnasi amma, tambueni kwamba mimi ni mtume kwenu special na kwa watu wote kwa jumla. Wallahi latamutunna kama tanamun walatub'athunna kama tastayqidhun walatujzawunna bilkhairi khairan wa bisharri sharran fawallahi la innahu jannatun fawallahi innahu lajannatun abadan au lanarun abada. Haya maneno aliwaambia watu wake wa karibu. Alipomaliza hivyo akawaambia, ya Abbas amma nabii, ewe Abbas amu nabii, ami ya mtume, anqidh nafsaka minan nar, jiweke mbali na moto. Fa innani la amliku laka min Allahi shay'an yawma alqiyama, mimi sina cha kukusaidia siku ya Kiyama. Ya Hamza amu nabii, anqidh nafsaka minan nar. Ya Fatima binta Muhammad, anqidhi nafsaki minan nar. Ya akawahesabu watu wake wote, anawaonya. Mwisho anamwambia Fatima, ukitaka hela zangu zilizokuwepo, khudhi ma shi'ti min mali, chukua unachokihitaji changu, lakini anqidhi nafsaki minan nar. Usije ukasema babangu ni mtume ukategemea mimi, la, kuwa mcha Mungu. Wala tatruki taqwa ittikalan ala nasab, usiache ucha Mungu ukategemea nasaba ya kwenu, ukategemea babako ni imamu wa msikiti, ukategemea vilemba walivyokuwa akivaa babu zako zamani. Acha mambo hayo, kuwa mcha Mungu. Laqad rafa'a al-islamu Salman Farisin wa qad khutta bishirki nasibu Abu Lahab. Uislamu ulimnyanyua Salman kutoka Fursi na ulimdondosha ukamdhalilisha Abu Lahab ambaye kabila moja na Bwana Mtume, Qurashiyun Arabiyun Hashimiyun annasibu, kila sifa anazo yeye, lakini akaambiwa kule tabbat yada abi lahabin wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalata alhatab fi jidiha hablum min masad. Hiyo ni kazi ya Mtume akaifanya kwa watu wake wa karibu. Hakusilimu pale isipokuwa Ali ibn Abi Talib na ammati yake akiitwa Safiya bintu Abdul Muttalib. Wengine wakatikisa vichwa wakaendelea kukaa katika ukafiri, lakini Mtume hakukata tamaa, akaendelea na dawa.